How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Bana, Harmonize bana ni jeuri.
Konde Boy jeuri.
Konde Boy jeuri, amemuonesha jeuri Kajala hadi Kajala povu limemtoka.
Yeah.
Na watu wanakuambia kwamba bwana, unapoachana na mwanamke tafuta mwanamke piskali kuzidi yeye.
Kumzima yule pale.
Yani ukiwa na mwanamke maybe labda ukiwa unatoka labda na Irene Uwoya. So unafahamu Irene Uwoya ni miongoni mwa piskali sana.
Piskali mjini hapa.
Sasa ukiachana na Irene Uwoya unatakiwa ukutane na piskali kumzidi Irene Uwoya. Sasa ukiachana na Irene Uwoya afu ukienda kumdate Ebitoke, of course hata Irene atakushusha thamani. Ni design fulani. Sasa ukiwa unamdate Ebitoke, unaachana na Ebitoke, unaenda kudate hata na Hamisa Mobetto.
Chuma kipya mjini.
Chuma kipya kiasi kwamba hata Ebitoke akikutana na Hamisa Mobetto anaomba selfie. Umeona? Sasa alichokifanya Harmonize, nakwambia baada ya kuachana na Kajala amemtafuta Feza Kessy. Piskali kumzidi Kajala. Kajala povu linamtoka, wivu, maneno mengi huko kwenye yani Insta story anaongea mwanadada. Watu wanasema wewe ulimwacha Konde, vipi sasa unalalamika?
Sijui nini. Na nimeona pale kuna ujumbe mmoja ambao umezua gumzo ambao ameuandika mwanamama Kajala kwenye Insta story yake. Anakuambia mkunga haogopi mkojo.
Ina maana gani?
Hapo sasa watu wakasema oho, Kajala Kajala anaumia, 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 anaumia.
Kwisha habari yako wewe.
Na ukiangalia zile Insta story zake ambazo anaziweka Kajala kidogo, zile Insta stories zinazua gumzo sana. Ni dhahiri kabisa kwamba Kajala ameumia. Kajala ameumia kweli kweli, kwa sababu Harmonize ameleta pisi kali.
Pisi kali.
Pisi ambayo imejaza.
Imenyoka.
Pisi imenyooka. Yani pale
Okay. Kwa hiyo Kajala ni design fulani kwamba sungula sizitaki mbichi hizi. Baada ya kurukia umeshindwa unasema sizitaki hizi mbichi.
Ndio kina Kajala sasa.
Kajala.
Na ukiangalia nimeona pale kuna jamaa mmoja anasema Kajala acha kulalamika, acha kuandika Insta stories zenye mafumbo. Kwanza umeondoka kwa Harmonize huna hata ujauzito. Maona sasa Makonde hao wanamvaa Kajala.
Wa Makonde sasa. Walitaka kwamba Kajala amzalie Harmonize.
Kwamba sasa hivi Kajala aache kulalamika, aache kumuonea wivu Feza Kessy, kwa sababu Kajala mwenyewe ameondoka pale hana hata ujauzito.
Sasa kuna swala hapo la ujauzito, unafahamu mimi naweza nikaa upande mmoja na Kajala. Of course naweza nikamtetea Kajala kwa sababu Harmonize alimvisha pete Kajala na alisema kwamba atamuoa. Sasa ilikuwa ni busara zaidi Harmonize angefunga ndoa na Kajala, angemuoa, angekuwa mke wake. Maybe swala la mtoto hapo lingeweza kupatikana, kwa sababu sio vizuri kuzaa mtoto mkiwa nje ya ndoa. Kama kweli Harmonize alikuwa anataka kuzaa na Kajala, angefunga ndoa. Alimvalisha tu pete, angefunga tu ndoa. Mbona alifunga ndoa na Sara mzungu?
Yeah.
Ilishindikana vipi kufunga ndoa na Kajala? Angefunga ndoa na Kajala ungepata mtoto. Kwa hiyo mimi swala la kusema kwamba Kajala ameondoka kwa Harmonize hajamzalia mtoto, of course siwezi kumlaumu kwa sababu Kajala ni mtu mzima, anaelewa hivi vitu. Siwezi kuwa tu single mama. Tufunge ndoa utapata watoto. Na Kajala bado umri hujaenda sana, anaweza kazaa hata watoto watano mbele. Na Harmonize bado kijana. Kama na spidi ya kuzaa watoto ongeza hata kupata watoto 10 kwa miaka ambayo ingekuwepo.
Lakini mi naona jambo ambalo limemuumiza mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula ni vile vipande ambavyo vinaonekana kwenye ile ngoma ya kwa sababu Harmonize amemshikashika sana,
Konde Boy. Mara wakae kwenye suruali moja, mara wapige pige miswaki ni mabusi kama wote kitandani.
mara wakae kwenye suruali nini na madoido kama yale Kajala hajawahi kuonesha kwa Harmonize.
Okay.
Sasa Feza Kessy anaonekana ameingia kwa Harmonize, amejipanga.
Mazima mazima.
Feza Kessy ameonyesha madoido yote kwa mwanamuziki Harmonize.
Kazimikia penzi la Konde Boy.
Yaani Feza kazima kwa Harmonize, kitu ambacho
Na ukiangalia vizuri ile video kwa namna jinsi ambavyo Feza Kessy pamoja na Harmonize, unaona pale kuna love.
Love kabisa ile.
Yaani sio kwamba labda ni video vixen ambaye anatumika tu pale, lakini unaona kwamba kuna mapenzi zaidi ya kazi. Jinsi ambavyo Feza Kessy anajiachia. Unajua kuna mavideo vixen wengine wanakuambia bwana, sitaki unishike sehemu fulani, sitaki unishike fulani, mimi nina familia, maybe mimi nina boyfriend wangu, tufanye kazi. Kwa hiyo kuna kuwa zile za mbalimbali, lakini Feza amejiachia.
Yani amejiachia.
Feza Kessy amejiachia kabisa. Inaonekana hawa walianza kutafutana muda mrefu. Yaani kuna mapenzi ambayo maybe hata kipindi ambacho Harmonize yuko na Kajala alikuwa na date na Feza Kessy. Kwa nini Kajala achukie?
Kwa sababu
Tumeachana, Wewe umesema ume move on na ulisema kwamba ni jamii inapaswa kukulalamikia kwa sababu ulimsamehe Harmonize kumchunguza vizuri. Ukaaga, ukaonesha mkono wa bye bye, ukawapungia hivi watu kwamba bye jamani, ili penzi naondoka, nimenawa, huyu mtu simtaki tena hata aje na lenji 5. Jamaa kaonesha mpenzi wako unacho mind nini? Maybe Faiza Kessy pia naye mwenyewe alikuwa ni chanzo cha kusababisha Kajala na Harmonize kutengana, kwa sababu kwa namna jinsi anavyoonyesha wale walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu. Yani kuna video mule, yani kuna love, yani kuna love content, kuna love fulani ambavyo inaonekana pale,
Kwa sababu unajua inakuaga ni ngumu sana kumzoea mwanadada yani kirahisi Ehe, yani umemweka tu mwanadada kwenye ngoma yako, ghafla tu unaanza kumzoea, kumshika zile sehemu nyeti zile.
Umekutana naye tu location. Maana ubonyeze bonyeze pale kama vile unabonyeza parachichi.
Tomasa Tomasa kule. Sasa inaonekana kabisa pale walianza kitambo sana kuchokonoana chokonoana. Kwa hiyo pale wamekutana wote, ni kwamba sio wageni, hakuna mgeni.
Wanapendana.
Wa pale Harmonize, Faiza Kessy pale hakuna mgeni na mwenzake.
Na nimeona Faiza Kessy kidogo anaongeaongea vijembe vijembe, kuna baadhi ya interview ambazo anazifanya kwa namna ya kupigiwa simu, amekuwa akizungumza ambavyo moja kwa moja inaonyesha kwamba yeye na Harmonize wana mahusiano. Lakini pia Harmonize kule Insta story anasema amini kwamba sijala wauni, anaweka tena Insta story kwamba kinachonichanganya mashabiki mnasema sisi mimi na yeye tunaendana japo tunaona, lakini yule video vixen ambaye alikuwa ametumika kwenye ngoma ile ameloa alivyozungumza kwamba nimedate na Harmonize, Harmonize alichukia.
Yule Sophie.
Sophie, Harmonize alichukia, lakini kwa nini this time Harmonize achukie kwa Faiza Kessy? Faiza Kessy anasema ikitokea mimi na Harmonize tuko na mahusiano, yeah, fresh, akinifuata mimi ni mwanamke ni mwanaume fresh, kwa nini saizi Harmonize amaindi? Hao ni wapenzi bana. Kwa hiyo Kajala sasa hapo turudi kuna swali. Je, ni sahihi Kajala kumlalamikia Harmonize na kumpiga vijembe Faiza Kessy?
Kwa mtazamo wangu mimi nadhani Kajala atulie. Kajala atulie amlee binti yake.
Paula.
Kajala atulie amlee binti yake ambaye anafanya biashara pale Mwenge.
Sasa
Sasa anapokuwa na mchokonoa tena mwanadada Faiza Kessy ambaye amekuja kwa kasi kidogo, Kajala kama anakuwa anashangaza watu, kwa sababu nimeona hata pia Instagram mashabiki na wadau mbalimbali wamemvaa vikali kweli kweli Kajala kwamba Kajala acha uchokozi, wewe uliondoka ni vyema kanyamaza, linda heshima yako mwanamama Kajala, mama mzazi wa Paula.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma.
Sawa.
Kwa hiyo Kajala pia anaweza kaa yuko sahihi kwamba siwezi kumwachia Konde Boy hivi hivi. Maybe labda Kajala alimtishia Konde Boy, Konde Boy aombe msamaha. Sasa afu Konde Boy hataki kuomba msamaha. Mimi naona Kajala pia kwa upande fulani yuko sahihi kwa sababu sasa wameachana hata miezi mitatu haijapita, Harmonize ameanza tambo, Harmonize anatambulisha vyuma. Hii lazima Kajala imuume kwamba kumbe wewe ulikuwa unanisaliti hata tulipokuwa kuna mahusiano. Hii lazima Kajala imuume hii.
Lakini naye Kajala siku chache ambazo zimepita baada ya kuachana na Harmonize, Kajala bwana alionekana yuko Dubai kwenye yale ma restaurant makubwa.
South Africa bana, South Africa, yeah.
Alikuwa South. Ya Kajala alienda South baada ya kuachana na Harmonize, na Kajala alionekana anakula bata kweli kweli kule South. Na pembeni kulikuwa na mzee baba.
Sasa Hapana bana. Mimi hapa nataka nimtetee Kajala. Of course ile bata mtoto wake Paula mwenye biashara ya milioni 500 pale Mwenge, duka lake, ni mtoto ambaye ana pesa. Kufungua duka la milioni 500 sio kitu mchezo. Kwa hiyo alimchukua mama yake wakaenda kidogo nani vacation huko Zanzibar, nani huko South Africa kidogo, mambo yakawa hivyo, bata mbili tatu na mama yake. Of course aenda kwenye mapumziko yeye pamoja na mtoto wake. Na of course ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Sasa Kajala ana pesa hiyo kwenda South Africa, Paula ana pesa kwenda South Africa. Na Juma Lokole alisema kwamba ile safari yote aligharamikia ni Paula. Akamwambia mama, hebu twende South kidogo tukapumzike mwishoni mwa mwaka huu kidogo, tukabadilishe upepo, tukatulize akili, tunaporudi tena Dar es Salaam tunajua tunafanyaje kazi kwa ajili ya kuweza kuingiza pesa. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Sawa, jambo kubwa mtazamaji ni kwamba mwanamama Kajala ameamua kufunguka yake ya moyoni. Anasema kwamba sijapendezwa ama sijafurahishwa na kitendo ambacho mwanadada Faiza Kessy amejiachia kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize. Faiza Kessy ameingia mazima mazima kabisa kwa Harmonize. Wengi mnaona na wadau mbalimbali wanazidi kutoa maoni mbalimbali na kitu hicho. Kajala anasema kwamba da, kiukweli mimi kama mama mzazi wa Paula ambaye nilikuwepo na Harmonize nimeumia kweli kweli. Tafadhali mwanamama Faiza Kessy, punguza kujiachia kwa Harmonize. Nini maoni yako mwanamama Kajala kulalamika yuko sahihi ama ni aje? Comment hapo chini Ni muhimu sana kwa kitu hicho ambacho amekifanya mwanamama Kajala kulalamika baada ya Feza Kessy kujiachia katika mahaba mazito na mwanamuziki Harmonize.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.